Bado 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 Hamisi.
Unaenda wapi huko?
Maria bai. Maria bai sasa. Yaani mipira tunapeana kazi, mpira pasi hapo tunaomba.
Mzee na wanawake wengine, simu yangu mimi akachati na wanawake wake wengine. Fanya nini? Akatafute pesa huko. Au alitukana mitusi. Basi na mrekodi. Mama huyo. Ah, mhali cheki. Alafu yule mama anaonyesha watu wote walinung'unika.
Wewe unaonyesha hata sekunde ifike rafiki yangu.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na
Wapenzi watazamaji wa Haswa TV, tupo kiwanjani nje ya kiwanja cha Dawendege, viwanja vidogo vidogo ambavyo timu zinakuwa zinafanya mazoezi, na nyuma yetu kama unavyoona ni wachezaji wa timu ya Morning Club wapo hapa Morning Star kwa mazoezi madogo madogo ya kuhakikisha kesho wanaingia katika mashindano katika ligi ya Tash Oil, mshindi wa tatu wakigombania. Tupo na kapteni, atajitambulisha, atazungumza. Kapteni, kwanza karibu na habari yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mari Kubenea, ni kapteni wa Morning Star. Hapo ambapo tupo kwenye mazoezi madogo madogo tukijiandaa na mechi ya kesho, tukigombania mshindi wa tatu, na imani kesho Mungu akipenda tutaibuka ushindi kwa sababu tumejiandaa vizuri, tumejua makosa yetu yako wapi. Nafikiri tunaenda kurekebisha makosa yetu na tunahakikishia wapinzani wetu Big Town kwamba wajiandae, kwa sababu hata sisi pia tumejiandaa vizuri, tuko vizuri kama maelekezo ambayo anatoa mwalimu wetu hapa, nafikiri nyote mmeyaona, na tunaamini tutaenda kucheza mpira mzuri uliokuwa unafurahisha, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunahitaji ushindi, tuibuke kama mshindi wa tatu. Yangu mimi ndio ilikuwa hayo.
Ni machache, tumeona mmepambana, timu nzuri, lakini mmeshindwa kufika katika fainali na kuingia katika huu mshindi wa tatu. Labda una wewe ndio kapteni, unatuambia labda hapa ilikuwa nini sababu hasa mpaka kushindwa kuingia katika fainali?
Ni naweza nikasema kwamba haikuwa ni bahati yetu, kwa sababu mwalimu kashamaliza ujuzi wake, kashamaliza kwenye ligi, na maana kwamba yeye anatumia mbinu za ziada, na maana kwamba sisi tumeshindwa, lakini hatukushindwa kimpira kusema labda tumeshindwa, hatuna uwezo tena kupambana. Hapana, ni mbinu tu chache ambazo zimetuzidi katika mchezo imetufanya sisi tushindwe, lakini tuna imani kwamba tunaweza tukafanya vizuri na tukaibuka kwa mshindi wa tatu.
Na vipi hali ya wachezaji wako ambao ndio kesho wataingia ulingoni? Hali yao, labda kuna majeraha yoyote, majeruhi?
Kiukweli majeraha yapo na ambao kidogo kwa wastani yametua nguvu, tunawategemea, lakini ndio hivyo, Mungu amepanga, wao wamepata majeraha. Kwa mechi ya kesho ambao tutakuwepo, lakini hatutakuwa na nguvu kama tulivyokuwa nayo mwanzo. Majeraha yamekuwa mengi.
Wachezaji gani ambao tutawakosa katika mechi ya kesho?
Tutamkosa kama vile tutamkosa nani ya yeye, bahati mbaya mechi iliyopita alikuwa Amepata kadi nyekundu. Kuna mwingine kama Hamisi Fundi tutamkosa kwa sababu ana injury, tutamkosa na Mwamba na kuna wachezaji wengine.
Nini unawaambia wapenzi watazamaji ama mashabiki wa Morning Star, kwa sababu wana imani kubwa na timu yao, lakini mmeshindwa kufika katika fainali kwa mapungufu ya hapa na pale, mmeingia hapa katika ushindi wa tatu, nini mnawaambia?
Mimi washabiki nawataka kwamba wakubali matokeo, hilo ndio jambo muhimu, kwa sababu huu ni mchezo wa mpira na kila mmoja anajiandaa na timu yake na kila timu ina wakati wake. Sisi tulikuwa tunaongoza kwa muda mrefu, nafikiri nguvu zimeisha kutokana hata na uchumi, klabu yetu bado mdogo. Vile vile matokeo ni matokeo ya mpira. Tumejiandaa vizuri, lakini Mungu hakupanga sisi tuendelee mpaka fainali, amepanga sisi tuishie nusu fainali, tugombanie mshindi wa tatu. Na imani kwamba kama ni wapenzi wanaipenda timu yetu, mimi nawaomba waendelee kuipenda, wasife moyo. Sport ndio ya kwetu na sisi ndio wachezaji wao na hii ndio klabu yao. Wasife moyo, waongeze morali ili tuweze kupambana mechi ya kesho. Na imani kwa uwezo wake Mungu, kesho sisi tunashinda, na tukijiandaa na ligi nyingine inayokuja hiyo, nafikiri tutashinda na tutapambana vizuri.
Tupe neno la kumalizia kuelekea mchezo wa kesho.
Njooni kwa wingi mashabiki, njooni kwa wingi. Kuna vitu vingi kesho tutakuja kuviona ambavyo mlikuwa mnahitaji muda mrefu kuviona, vinapatikana Morning Star. Njooni, kuna udambu dambu ambao huwezi kutarajia kuupata kwenye mechi aina yoyote isipokuwa ni mechi ya Morning Star. Kuna vitu ambavyo vimepotea tunataka tuvirudishe. Na imani wapenzi waje kwa wingi, tena waje, tunawaomba waje, hamasa yao ndiyo morali yetu. Hivyo
Neno moja kwa Big Town, moja tu ambalo ni matata sana.
wakumbuke kuwa wanakuja kucheza na timu kubwa, timu inayojua mpira, timu yenye kocha mzoefu, kocha mkubwa, mwalimu wa mpira. Wasije kama wanakuja kucheza mpira wa kawaida, waje kucheza na mechi ambayo kubwa. Wanakuja kucheza na Morning Star. Tunawaahidi ushindi, tunawafunga goli 3 kesho.
Shukrani.
Haya, asante sana.
Baada ya kuzungumza na kapteni wa Morning Star, sasa hivi tunazungumza na kocha msaidizi. Tutazungumza naye mambo machache tu kuelekea mchezo wa kesho ambao wanawania katika ushindi huu wa tatu. Kocha, kwanza habari yako?
Habari nzuri.
Umejiandaa vipi katika kuelekea mpambano huu wa kesho ambao unatarajiwa kucheza kwa mshindi wa tatu na mpinzani wako wa Big Town?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mazoezi salama, na kwa mchezo wa kesho ambao tunatafuta mshindi wa tatu, kwa hakika tumejiandaa vizuri, vijana wako vizuri, vijana na morali kwa ajili ya mchezo huu wa kesho. Nafikiri sio hautakuwa mchezo rahisi, lakini kwa maandalizi tuliyojiandaa na imani tutafanya vizuri inshallah.
Na katika kujiandaa kwako, wachezaji gani ambao utawakosa katika timu ya kesho?
Kwa kesho tunategemea kumkosa Isa Mwamba ambaye fullback wangu kwa sababu ana injury ya goti, lakini waliobakia wote kikosi kiko vizuri na wote na morali nzuri, na mimi nitafanya vizuri inshallah.
Nini unaambia wapinzani wako ambao ndio unaenda kucheza nao siku ya kesho ulingoni, ushindi wa tatu huku umetoka umefeli kufika katika fainali, nini unawaambia?
Big Town ni timu nzuri. Big Town ni timu nzuri ambayo inaundwa na vijana wengi. Naamini hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu na wao watakuwa wamejiandaa, kwa sababu na wao wanahitaji nafasi ya tatu. Kwa hiyo naamini hautakuwa mchezo rahisi, ila sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo na imani tutapata ushindi katika mchezo wa kesho.
Neno kwa mashabiki wako.
Mimi nafikiri mashabiki kubwa wajitokeze kesho katika mchezo wa kesho na waendelee kuipa support timu yao, kwa sababu baada ya mchezo huu tunategemea kuwa na mashindano mengine. Huu tumefanya vibaya, kwa hiyo wasife moyo, waendelee kujitokeza kwa wingi na imani tutafanya vizuri kesho ili kujiandaa na ligi inayokufuata.
Asante.
Asante sana.
Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, tupo kiwanja cha nje cha Dawendege ambacho leo tumekuja kuzungumza na kuelekea kwa mchezo huu wa washindi watatu ambao unatarajiwa kucheza katika siku ya kesho kiwanja cha Dawendege ndani. Bila shaka umejionea mambo mbalimbali ambayo jinsi gani wachezaji wanajiandaa kuelekea katika mechi hiyo. Ni Hadija Waziri, mimi sina la ziada, lakini nyuma ya kamera ni director Ndevai. Hatuna la ziada, endelea kuangalia Haswa TV ili upate mambo mbalimbali yaliyokuwa mazuri na kujifunza zaidi.